Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Biblia hapa inaeleza wana wa Mungu hakuna msingi mwingine. Utakaposoma kitabu hiki cha historia ya kanisa na ukengeufu, nimeeleza kinagaubaga mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu historia ya kanisa kwa mapana yake. Lakini leo tuendelee. Kanisa hili la kwanza ambalo Bwana anatuma ujumbe kupitia Yohana, analiambia kanisa la kwanza limeacha upendo wa kwanza. Msingi huu uliharibika. Upindi msingi huu uliharibika, kanisa la kwanza liliacha upendo wa kwanza. Watu hawa wakafanya wanayotaka. Bwana anatuma ujumbe, anawaonya. Yako mambo yaliingia ndani ya kanisa. Jambo la kwanza, yaliingia mafundisho potofu, mafundisho ya Wanikolai. Yaliingia mafundisho potofu, mafundisho ya Wanikolai. Mafundisho ya Wanikolai yalipolinyemelea kanisa, watu wa Efeso walikuwa tayari kuyakataa hayo mafundisho, na Bwana analisifia kanisa la Efeso kuyakataa mafundisho ya Wanikolai, mafundisho potofu. Na kanisa la sasa linyemelewa na mafundisho potofu. Wanikolai hawa ni watu gani? Wanikolai ni watu waliokuwa wafasi wa mmoja wa mashemasi saba wa kwanza. Kanisa la kwanza la mitume lilikuwa na mashemasi saba. Mmoja wao alikuwa anaitwa Nikola. Yeye akaasi imani, akatengeneza wafasi wake, akaanzisha imani potofu ambayo ilipata nguvu karne ya kwanza na karne ya pili. Hili imani ilikuwa inaamini kwamba dhambi ni starehe, dhambi ni starehe, dhambi ni starehe. Akaaminisha watu waamini kwamba dhambi ni starehe, haimuathiri mtu kiroho. Sawa sawa na watu leo ambao wanakazania mafundisho potofu, wanakwambia kunywa pombe ni starehe, wakati Mungu anasema usionje wala usiguse. Halo. Kuna watu anaweza akasimama akatetea ulevi badala ya kutetea utakatifu wa Mungu. Tunaona Rutu ndugu yake Ibrahim alilewa akalala na watoto wake, akazaa Moabu, ndiyo taifa la Jordan la sasa. Wakati wana wa Israeli sasa wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, wametoka mlima Sinai sasa wanafika nchi tambarare ya Moabu. Biblia inasema hawa watu wakaenda kukodi mganga anaitwa Balaam. Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25, ili awaroge wana wa Israeli. Kwa sababu misingi imeharibika, watu hawa wametokana na ulevi wakaanza na ushirikina. Biblia inasema, je, msingi kiharibika wenye haki wafanye nini? Kwa leo kuna makanisa yetu ambayo hayakemei dhambi. Masuala ya dhambi hayaongelewi. Watu wanaongelea kwenda mbinguni. Watu wanaongelea kubarikiwa tu. Watu wanaongelea kuinuliwa. Watu wanaongelea kuponywa. Lakini Biblia inasema hakusamehe dhambi zako zote, ndipo na kuponya magonjwa yako yote. Kuna msingi wa kwanza ni toba. Msingi wa kwanza ni toba. Yeye aliye na dhambi lazima aje msalabani amwambie Yesu, ninatubu. Ndipo habari za kupona magonjwa ziendelee. Lakini kanisa la sasa Halitaki habari ya toba, linataka mguso. Watu wanataka kuponywa, watu wanataka wabarikiwe, watu wanataka wainuliwe, lakini Mithali 28:13 anasema hafichaye dhambi hatafanikiwa. Mimi naweza kudanganya, mtu yeyote anaweza kudanganya, akasimama akakutia moyo. Biblia imesema kila mtu aangalie anavyojenga kwenye msingi. Msingi wenyewe ni Yesu. Msingi wenyewe ni Yesu. Yesu kafa msalabani, kaweka msingi ili wanaomwendea pale kwenye msalaba wake wapokee msamaha. Leo kanisa hili likadanganywa na Nikolai, akapata wafuasi wengi, lakini kanisa la kwanza la Efeso liliwafukuza. Jambo la pili lilionyemelea kanisa la Efeso, mitume wa uongo, manabii wa uongo. Haleluya. Kanisa hili na lenyewe lilikuwa na changamoto kama tulionayo. Wakainuka watu waliojipa utume, wakainuka watu waliojiita manabii, wakaanza kutabiri kwa njia ya uganga, wakaanza kudanganya watu kama leo wadanganyifu wengi walivyopo. Bwana anasema kanisa hili la Efeso liliwajaribu mitume, likagundua kwamba ni waongo. Na leo tuna mitume wa uongo ambao kazi yao ni kuuza upako, kazi yao ni kuuza maji, kazi yao ni kuuza keki, kazi yao ni kuuza takataka za upako. Leo kanisa limegeukia vitu vya upako, limeacha msalaba wa Bwana, limeacha toba, limeacha Yesu aliyelifia, limemwacha. Hawa mitume hawajaanza leo, tangu karne ya kwanza wapo, walikuwa wanatimuliwa. Walikuwa kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Wametoka kwetu ili wajulikane kwamba si wote walio wa kwetu. Punga mikono yako juu, sema amen. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Leo Mkristo unayekataa kujifunza, nakwambia watakuja wadanganyifu, watakudanganya. Maana yake anayejua hadanganyiki, asiyejua anadanganywa. Kanisa hili la kwanza liliwajaribu hawa mitume. Liliwajaribuje? Liliangalia neno linasemaje. Biblia inasema hakuna popote ambako unabii unatolewa kwa faida ya mtu wa nabii. Kumbukumbu la Torati 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Biblia inasema kukizuka, hawa manabii na mitume wamezuka. Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara au ajabu, ikatukia ishara au hiyo ajabu kama aliyokuambia, akisema tuifate miungu mingine usioijua tuitumikie huyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule wala mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Sikiliza. Tunapoongelea upendo wa kwanza, huu sio upendo wa mtu na mtu. Huu ni upendo wa agape, upendo wa kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mawazo yako yote. Uko tayari kufa kwa ajili ya Bwana, ili Bwana ajue kwamba unampenda. Hataruhusu roho za udanganyifu zije. Kwa Kwa hiyo hapa anasema hawa manabii, hawa mitume watazuka. Huo ndio mtihani wako kanisa. Je, utawafata ama utamfuata Yesu? Je, utabeba vitambaa vyao au utabeba msalaba wa Bwana? Je, utakula keki ya upako ama utakula meza ya Bwana? Je, utabeba kitambaa au utalibeba jina lipitalo majina yote? Wewe unapoliacha jina lipitalo majina yote ambalo Yesu anasema Yohana 17 anasema niliwapa jina hili liwalinde. Leo wewe unalindwa na maji, mama, baba, umetoka wapi wewe? Twende Yohana 17, fungua Biblia. Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Twende Yohana 17, fungua Biblia yako. Sio kasema nashambulia watu. Twende kwa maandiko. Watu wa Beroya walikuwa waungwana. Kile walichokuwa wanafundishwa walikuwa wanaangalia ndivyo andiko linavyosema. We kila kitu amina, keki ya upako amina, vitambaa amina, sambusa amina, maji amina, sabuni amina, we amina we. Yohana 17, Yesu anasema, okay, tuanzie mstari wa 11. Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa waliokaa hapa wako ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa. Kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa nikawatunza, wala hapana mmoja aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Sema amina. Yesu anasema yeye alipokuwa ulimwenguni hakulinda watu kwa udongo, hakulinda watu kwa sabuni, hakulinda watu kwa vitambaa, hakulinda watu kwa maji. Yesu anasema kwa jina lako ulilonipa niliwalinda hawa, niliwalinda hawa. Mama, baba, kanisa, tunalindwa na jina la Yesu, wala sio maji. Kataa maji leo, kataa vitambaa leo, kataa sabuni leo. Beba jina lipitalo majina yote, utafika. Ninajua beba vitambaa mpo, ufe na vitambaa vyako. Jina la Yesu ni imara. Wenye haki wanapolikimbilia watakuwa salama. Misingi ikiharibika, wenye haki wafanye nini? Tuviache vitambaa? Tuache sabuni? Tuache uongo uendelee? La hasha. Yesu anasema hawa nimewalinda, wala hakuna aliyepotea isipokuwa mmoja tu, mwana wa upotevu, Yuda Iskarioti ndiye aliyepotea, aliyependa dunia kuliko mpenda Mungu, akaenda akamuuza Yesu kwa vipande 30. Leo naenda kanisani kununua anointing, unaenda kanisani kununua upako, mama unanunua maji, dada unanunua sabuni, kaka unanunua bangili. Hey, Wakristo, ni nani aliyewaroga? Mmewacha msalaba, mmewacha upendo wa kwanza, mkageukia vitu vya kugeukia. Jioni ya leo tunarudi. Jioni ya leo tunarudi. Nasema jioni ya leo tunarudi. Hatutaacha hata unywele mmoja upotee. Kwa Bwana anasema hawa watazuka, watafanya ishara na ishara zitatukia. Swala hapa sio muujiza, Siwezi mimi nikakukalisha hapa ili nikufanyie miujiza na kukalisha hapa kwa sawa na neno la Mungu ili tuende mbinguni. Muujiza umetendeka haujatendeka sio kazi yangu. Mimi ninachojua, tubu dhambi, Yesu anarudi. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu Kristo. Hatuko hapa. Na bahati mbaya tuna kanisa la watu wa ajabu. Ili wakuamini lazima ufanye miujiza. No. Kama uko hapa unataka miujiza, Biblia inasema ishara, miujiza itafuatana na hao waaminio. Kwanza unaamini, ishara zinafata. Hatuanzi na ishara. Mtu kazaa chura, so what? Kiwete katembea, so what? Mapepo yanatoka, so what? Sikatai. Tumefanyika miujiza na miujiza inafanywa. Hata leo kuna muujiza, lakini sio msingi wetu. Msingi wetu wa kwanza ni neno. Lakini kama umekuja hapa ili mimi nikufanyie miujiza, nataka nikuambie hakuna muujiza, kuna wokovu jioni ya leo. No miracle. Biblia, watu hawa wakaacha upendo wa kwanza, wakazuka watu wa kudanganya danganya, miracles and wonders, wakalivamia kanisa. Bwana anasema nimewajaribu, nimeuleta hizi roho ili niwajaribu kwamba mnampenda Mungu. Anasema sasa hawa watu wakizuka watakapokuja kwenu, Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 4, anasema tembeeni kwa kumfata Bwana Mungu wenu, mcheni yeye na kushika maagizo yake, mcheni yeye na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni kwa kushikamana naye, yaani Mungu. Bali na yule nabii wa uongo, yule mtume wa uongo, muotaji wa ndoto hauawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa. Hapata yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyoondoa uovu utoke katikati yako. Atakapokushawishi, kuna kushawishiana sasa, twende huku kuna upako, twende jana mtu kazaa nyoka, twende twende. Kuna watu wanashawishiana, twende kimya kimya, mchungaji katunza sijue. Kuna watu hapa tunawachunga, lakini bado wamebeba vitu vya siri. Twende, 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 twende. Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, mwana wako, binti yako, mke wako wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, hakikwambia twende kwa nabii, twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa iliyo kando kando yenu, karibu nawe, mbali nawe, tokea nchi moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia. Usimkubalie wala usimsikilize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimwache, wala usimfiche. Muweni kweli, mkono wako uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Hiyo ni Torati. Nawe mtupieni mawe hata afe, kwa kuwa ataka kukupotoa katika njia ya Bwana Mungu wako aliyekutoa nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.